Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya, Mama NJ, mrembo ya Diamond Platnumz.
Kenya. Naam. Nasibu Junior.
Yeah, unajua siku hizi bana naona Tanasha Donna pamoja na Diamond mahusiano yao kidogo yameshaanza kukaa sawa.
Sawa kabisa.
Unajua mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Si last week nahisi Diamond alikuja comment kwa Tanasha Donna Oketch na akasema akamwita mama NJ, afu alama ya moto. Na hiyo ilitokea baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameposti caption ile aliposti nanili ilikuwa ni nyimbo ambazo zimetazamwa sana kwa mwaka 2020, na nyimbo yake ile ambayo kamshirikisha Diamond Platnumz ile ya Gere ikawa imeapia pale kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo zimetazamwa sana.
Sawa.
Sasa Tanasha akawa ameandika ujumbe kumshukuru Diamond Platnumz. Ule ujumbe of course ulikuwa ni mrefu. Kwa Diamond alipoona kwamba mzazi mwenzie kamshukuru, naye hakuwa na hiana, akasema acha nika comment, akamgoja aka comment pale, maisha mengine akaendelea. Kwa maana yake asili tunaona sasa ukaribu upo tofauti na mwanzoni.
Upo ilivyokuwa zamani.
Sasa tupo na Tanasha Donna Oketch kwenye kajana bana, kaposti bonge la ujumbe bana, ujumbe fulani hivi mrefu ambao unamhusu yeye na unahusu maisha yake ujumla, mipango yake ya mwaka 2021, ka target kufanya nini na nini. Akawa ameandika bonge la ujumbe bana.
Naam. Bwana aliandika ujumbe mrefu sana ambapo kwa baadaye kidogo design fulani hivi kama alionelea ni bora au upunguze fulani, upunguze, lakini tushapita nao mwanzo.
Aupunguze. Lakini sisi tulikuwa tumeshapita nao. Inaitwa 2gether chap chap. Okay?
Mapema kabisa tulikuwa tunao tayari.
Yeah, kabisa.
Naam. Bwana alianza kusema kwamba I used to do it for the likes or the views or the validation. Kwamba yani alikuwa anafanya vitu vyake mara nyingi anafanya kwa ajili ya kupata zile likes. Unajua mtu anapokuwa na post sehemu yote mtandaoni, kwa maana Instagram, YouTube, wapi, unakuwa unasita sana mtu aweze kulike au kuview comments au aweze kuview na ile kupata ile kule kuhalalishwa.
Yeah. Aweze kulikes au atoe comments. Okay. Okay.
Mwisho siku akaendelea akasema, lakini till I realized the likes doesn't mean I am actually liked, kwamba mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba sasa kwamba mtu kupata likes haimaanishi kwamba ni kweli ninapendwa.
Kwamba mimi napendwa. Yuko vizuri sana mdada.
Na kusema kwamba views don't pay and the only validation I need is God.
God. Okay.
Kwamba na wale views ambao unakuwa unawapata, kwa mfano tumeona kwamba ndo analipa kiasi hicho, kwa sababu tumeona hivyo miongoni mwa videos ambazo zilikuwa most viewed sana mtandao wa YouTube pia ilikuwa ni ile video yake ya Diamond Platnumz.
Sio kwamba ndio inalipa. Ya Gere.
Kwa hiyo anasema kwamba hizo views haimaanishi kwamba ndo zinalipa sana, ila uhalali pekee, yani utambulisho pekee ni kuwa kwamba yes, mimi sasa nimekuwa uhalalisho pekee ambao nautaka sasa hivi ni uhalalisho wa Mungu, Mwenyezi Mungu.
Utambulisho pekee. Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake kwamba nimeelewa sana hapo kwamba alikuwa anaamini zamani kwamba likes, views na hii validation ndo kitu ambacho pekee yani kinamhalalisha kwamba yeye anapendwa na watu, yani alikuwa anaamini hivyo, lakini baadaye akaja akagundua kumbe likes, mtu akija akalike kwenye post yako sio kama kakupenda.
Kinamhalalisha.
Unaona? Wala mtu akiangalia kitu chako sio kwamba ndo kinakulipa hivyo, na wala utambulisho nilikuwa nautaka mimi kwa watu sio utambulisho ambao ni sahihi, lakini utambulisho wa pekee ni kutambulika kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Unajua siku hizi mdada anasali sana huyu.
Sari,
Yuko vizuri, alafu anaandika caption mfano ambazo kidogo zina mashiko.
zina mashiko fulani hivi, unahisi kama design fulani kama tayari anaanza kukua kuwa.
Ya kabisa. Kweli.
Sasa hapa endelea akasema kwamba 20, ambapo huu ndio ujumbe alikuja kuufuta baadaye.
Okay.
Yes, lakini sisi tulikuwa tumeshauchukua. Akaendelea kusema kwamba 2021 we setting our priorities straight, kwamba yani mwaka 2021 sasa vipaumbele vyetu tunaviweka moja kwa moja kabisa.
2021.
Akaanza kwamba I am on my own lane right now, kwamba yani nipo kwenye njia yangu mwenyewe sasa hivi, yani nafuata sasa.
Mwenyewe sasa hivi. Maanake ana vitu ambavyo alivyokuwa amejiwekea kwamba mwaka huu itakapofika 2021 nitakuwa napitia katika njia hii. Kwa mpaka sasa nakwambia mpaka sasa hivi nipo kwenye njia yangu. Okay?
Akaendelea akasema kwamba I am more focused on growing both musically and spiritually.
and the main goal is having a global impact and inspiring and helping people through my art. Kwamba yani sasa hivi sasa malengo yake makubwa kabisa ambayo sasa ameenda kuyazingatia kwa mwaka huu ilikuwa ni kwamba yani akue, yani ukuaji kimziki, kiroho, pamoja na lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba yani anakuwa na ushawishi mkubwa kiulimwengu.
Makubwa. Kimziki, kiroho. Mkubwa. Okay.
Yani ulimwengu pote anakuwa na ushawishi mkubwa na anakuwa na impact kubwa, ikiwa ni pamoja na kusaidia watu wengi kupitia art, sanaa yake.
Sanaa yake. Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Mdada yuko vizuri eh?
Vizuri sana.
Okay.
Kaendelea akasema kwamba won't stop at nothing till I achieve that inshallah, kwamba yani sitasimama kwa chochote kile mpaka nihakikishe kwamba haya yote ambayo natamani kuyafikia kwa huu mwaka nayapata.
Mpaka nimefanikisha. Nimeyapata. Safi sana. Da, yuko moto kwamba anataka akue kidunia, ajulikane, asaidie watu kupitia sanaa yake.
Moto sana kidunia. Yaani kwamba kujulikana kimuziki. Sasa lakini naona
Yeah, of course, unajua bana, unajua mtu na malengo hivyo inaweza ikawa kweli, kwa sababu mimi naamini hata Diamond hakuwahi kufikiria kwamba one day itakuja nifikie sehemu ya kwanza kuwa na watu wananitegemea zaidi ya 300 ambao nimeajiri, kwa sababu alitegemea, yani kupitia muziki wake Diamond ndio watu mpaka sasa ana Wasafi TV, ana nini, ana vitu tofauti ambao watu wanapata ajira kupitia kwa Diamond.
inawezekana. Level
Kwa hiyo huenda pia na Tanasha ana lengo hilo la kufikia, kwa sababu anasema kwamba hivi anataka ajulikane global, kidunia, na aweze kusaidia kuwashawishi watu, kusaidia watu kupitia sanaa yake.
Na lengo dunia aweze kuwapa
Okay?
sawa kabisa. Naam.
Yuko vizuri.
Yes, kwa hiyo akamalizia kusema kwamba have a blessed weekend you all, kwamba wote muwe mna weekend njema kabisa watu wote, lakini pia akaendelea kusema cheers to more growth, more blessings, more streams, more money and a deeper connection with God, kwamba yani anawatakia wote waweze kukua sana, wapate baraka nyingi sana, kama wale hizi streams za mitandaoni ku make wawe wengi, pesa unazo nyingi, lakini pia anataka uwe na uhusiano deep wa kindani ndani sana na Mwenyezi Mungu.
Nyingi, upate wengi, more money, na Mungu. Safi sana.
Naam, naam.
Yaani unajua siku hizi anasali mdada. Sasa hivi naona yuko vizuri, ndio maana anaweza anawashawishi mpaka watu tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Ni kitu kizuri sana. Kwa sababu unajua tunaishi hapa duniani na tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ndio muweza wa kila kitu.
Sana sana sana. Sawa kabisa.
Na tukijisahau, kwa sababu yeye ndio mtoa pumzi, yeye ndio unaweza kuwa unapanga mwanadamu kama ikifikia mwezi wa 9 ni nahitaji niwe na kitu fulani, lakini anayejua kwamba mwezi wa 9 utafika ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana Tanasha anatukumbusha kwamba tujiweke karibu na Mwenyezi Mungu.
Hivi wameachana lini? Tanasha na Diamond wameachana lini? Unajua ni kama robo
Ilikuwa sio mwezi wa 3 sio huko wa 4 mwaka jana.
mwaka jana, mwaka jana. Na unajua nikawa najaribu kufikiria hapa nikasema hivi haya nayo anayoandika hapa. Sababu nakumbuka toka kipindi kile walivyoachana na Diamond Platnumz, miongoni mwa posti ambazo aliwahi kuziposti kipindi kile ilikuwa ni posti fulani aliyokuposti kama make headline sana ya kuonyesha Mungu na shetani.
Okay. Okay.
Aliposti picha fulani hivi kama picha inaonyesha kuna Mungu na shetani pale, na yaani watu wakaanza kuhusisha kwamba pengine sababu za yeye kuondoka Madale kwamba ilikuwa anahusika na mauzauza, kwamba ni design fulani kama alikuwa analazimishwa masuala ya kwenda kwa waganga wa kienyeji na vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni mauzauza. Watu wakawa wanahisi hivyo.
Watu wakawa wanahisi hivyo, na akawa anaandika pale kwamba yani nitasimama na ni bora nikamchagua Mwenyezi Mungu, nitasimama na Mungu lakini siwezi kusimama kwa masuala ya shetani. Design fulani kama yani akasema ni hakubaliani kabisa masuala ya kishetani, bali isipokuwa yeye anaamini katika Mwenyezi Mungu.
Okay. Katika Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi na mwaka umeenda wote, mwaka 2020 umeisha, wote tumeanza 2021. Kwa hiyo nataka kwa mantiki anatuambia kwamba sasa pamoja na kwamba kule alitoka kusema kwamba hawezi kuambatana na masuala ya shetani, bali atafuata masuala ya kimungu.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna pengine baada ya kutoka aliteleza.
Yep.
Kwamba aliteleza sasa sababu Mungu alikuwa anasema aende kumsimamia, kwa namna fulani zile fulani kama alisahau hakuconcentrate sana. Ndio maana nataka kufanya marekebisho kwa kipindi hiki sasa cha mwaka 2021, ili aweze kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu.
21. Unajua sasa hivi usema anasali sana. Unajua ni anaitwa Aisha, Bi Aisha, ndio jina lake la Uislamu.
Aisha biisha.
Kwa siku hizi ni muumini mzuri sana.
Sawa kabisa. Hivi kumbe hakurudi. Mimi pia alirudi kwenye Ukristo. Kwa hiyo alirudi kule kule.
Amna aliendelea kule kule, huwa alikuwa na yule Jamal Gaddafi. Jamal Aprili ameshachanganya. Ndio huwa kidogo ndo mtu ambaye wapo karibu sana mambo ya kiimani nini sasa.
Kwa kiimani. Kwa anamkuza kiimani.
Kwa maana yake anamkuza kiimani naye sasa hivi ndio hivyo, unajua anasema yeye dini ya Uislamu alikaa mwenyewe akafanya utafiti, akaangalia, akaona kweli ni dini ambayo inanifaa, na akawa ameamua kuslimu, na alislimu kipindi kile ameenda na kipindi Kigoma kule nini mambo yalikaa sasa kwa ameshakuwa Muislamu mpaka sasa hivi mambo yako poa.
Goma.
Wewe una maoni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Weka comment yako hapo kuhusiana na ujumbe ambao kaandika Tanasha Donna Oketch kuhusiana na hilo swala la muziki wake. Weka comment hapo, sisi tunapita nayo, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Chao.